Sasa matajiri zetu, inatakiwa ujenzi uendelee licha kuwa na changamoto zozote. Nasisitiza tena jamani, matajiri zetu mnaotupatia kazi za kuwajengea majengo yenu, msichoke kujenga. Nyumba hutumika katika maisha ya kila siku. Hata wewe usiye na nyumba, tafuta pesa ununue uwanja kisha ujenge. Msichoke kujenga, lakini jiandaeni vizuri. Ukiwa na uwanja wa kujenga nyumba, kujenga nyumba ni rahisi sana. Inatakiwa kuandaa vitu vitano vikubwa. Utaanza ni jambo la kwanza, maji. Kitu cha pili, tofali. Ya tatu, mchanga. Nne, kokoto na tano ni nondo. Hivyo vyote ni kwetu sisi Waswahili. Sasa hiyo nyumba ngoja ianze kuongea English. Hapo ndipo utajionea shughuli yake. Utasikia roof, plaster, gypsum, grili, tiles, plumbing, skimming, wiring, brandering. Hapo kwenye English ndiyo kizunguzungu kinapoanzia. Simaanishi muache kujenga, hapana. Ujenzi uendelee kama kawaida, licha ya kuwa changamoto ni nyingi zipo, lakini hamna namna. Changamoto tumeambiwa binadamu lazima tuweze kukabiliana nazo. Kwa hiyo sehemu yoyote unapoenda kuna changamoto zake, hata kwenye ujenzi changamoto zake ndio hizo. Kwenye English hapo, kwenye Kiswahili wala hauna shida. Kiingia kwenye English ndio penye shida. Basi bwana, msisahau kwamba nyumba bora hujengwa na fundi bora. Kwa elimu zaidi unaweza kuendelea kunifuatilia hapa kwa YouTube ili uweze kupata elimu zaidi za ujenzi wa nyumba bora na za kisasa. Asante sana na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukrani.